Wa pili na wa tatu.
Na watatu.
Umeelewa? Ni jukumu letu kujua ujumbe wa malaika na wangapi?
Wa kwanza, Wa pili, Watatu.
Na wangapi? Endelea.
Shughuli zetu zote
Shughuli zetu zote
zingepaswa kupatana na neno la Mungu.
Shughuli zetu zote zinatakiwa zipatane na neno la Mungu.
Ujumbe wa malaika wa kwanza,
Ujumbe wa malaika wa kwanza, malaika wa pili na yule wa tatu ni ujumbe Uliounganika.
malaika wa pili na yule wa tatu ni ujumbe uliounganika.
Sasa nyinyi unganikeni. Umesikia sasa? Ni ujumbe uliofanyaje?
Uliounganika.
Ambao unataka shughuli zote za kanisa la Masalio, shughuli zako zote zipimwe kwenye ujumbe huu. Endelea msomaji.
Na umefunuliwa katika sura ya 14 ya kitabu cha Ufunuo tangu mstari wa 6 Hadi wa mwisho wa sura.
Ya Ufunuo fungu la 6 hadi wangapi? Hadi mwisho wa sura.
Wengi wa wale walioupokea.
Sasa wengi wa watu walioupokea, njoo mama yangu sasa, njoo tu hapa. Wengi sasa wa watu tulioupokea. Endelea msomaji.
Na kukumbatia ujumbe wa malaika yule wa tatu.
Sasa wewe huwezi kukumbatia wanaume. Naomba aje mwanaume. Aje mwanaume. Njoo, njoo mwanaume. Njoo rafiki. Maana unaweza kukumbatia hapa mchungaji badala ya kufundisha ikawa kesi. Sasa hebu rudia hiyo sentence.
Wengi wa wale,
anasema wengi wetu wale tuliopokea, tumefanyaje?
waliopokea Na kukumbatia
Wamekumbatia
ujumbe wa malaika yule wa tatu.
Sasa hawa yule wa tatu
Hawakuwa wamepata uzoefu.
Umesikia? Twende pole, usicheke. Nisikilize kwanza ndio utacheka baadaye ili uelewe. Wengi wao walioupokea wameukumbatia yule malaika wangapi?
Watatu.
Hawakupata nini?
Hawakuwa wamepata uzoefu Katika ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili.
Hawakupata uzoefu. Kwa nini? Kwa huyu malaika wa kwanza na wa pili, ila wakakumbatia huyu wangapi?
Watatu.
Ndio unaowaona wakijua unabii wanatoka ndani ya kanisa. Wamekumbatia huyu yule anayetangaza Babeli. Kumbe hawana uzoefu wa malaika huyu wangapi na wangapi. Huyu malaika wa kwanza ndiye anatoka umche Mungu. Maana anaanza hivyo, kumcha Mungu ni kutoa zaka na sadaka. Hakatoi. Umekaona? Ila kamekumbatia malaika wangapi? Haya. Hicho ndicho kinacholiua kanisa hili. Tuangalia tote tunachojidai tunajua unabii kanisani. Nenda kaangalia kwenye matoleo ndio utajua na dini. Niwaambie wazee wa kanisa, hana uzoefu wa malaika wa kwanza na wa pili, ila amekumbatia. Sina maana rafiki, huku uzoefu. Soma.
Anasema
Hata ukimwachia sasa. Bwana. Endelea.
Anasema shetani alilifahamu hili.
Shetani analijua hilo.
Shetani alilifahamu hili.
Wale mnaojifanya mnajua unabii 7 Danieli 25. Shetani anajua vizuri.
Na jicho lake lilikuwa juu yao.
Na jicho lake liko juu yao. Utasikia kanisani watu hatufundishwe unabii, na unabii unaotafutwa ni wa malaika huyu wa tatu. Kumbe wamesahau unabii ni malaika yule wa kwanza, wa pili na wa tatu ndio unabii. Mama anasema huu ni ujumbe uliounganika. Ndiyo maana anaanza kwa kusema mcheni Mungu na kumtukuza. Na Mungu anasema siri za Bwana ziko kwao wanao mcha. Na kumcha Mungu ni moja ya matoleo. Ibrahimu anaambiwa kwamba sasa najua unanicha kwa sababu hukunizuia. Nenda Kornelio anaambiwa sala zako na sadaka zako zimepokelewa kwa sababu nimejua ulikuwa unamcha nani. Tukute uto tunapopiga unabii sasa. Simuko hapa. Kalisha mwacha huyu malaika na huyu yule watatu. Mtu mmoja atusomee Biblia hapo, yule malaika watatu yeye anasemaje? Ufunuo 14 fungu la 6 anzia hapo. Basi kwenye kanisa hili usihangaike, ni ujumbe wa malaika yule watatu. Basi alikumbatia hapo, hakupata uzoefu wa malaika wa kwanza. Malaika yule wa kwanza ana umuhimu sana, ndiyo maana Biblia inaanza kusema alianza kwa sauti kuu.
Maana huyo ndiye anatengeneza kanisa. Ana